Bwana vipi ndugu yangu?
Fresh kaka, Fresh kabisa.
Mambo mazuri? Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Sam.
Bwana Sam, leo na uzi wako mwekundu umekuja kuwashuhudia Malkia wa Msimbazi wakiumana dhidi ya watoto wa mfalme wa Jangwani. Tuambie umeonaje mechi kiujumla? Umetoka sare bwana.
Ya game ilikuwa ni nzuri ya kiufundi. Tumefurahi, tumeburudika hata kama tumeingia kiingilio bure, lakini fresh, tumemwagilia moyo. Tumeangalia kitu ambacho kwamba tumefurahi kwa sababu wengine sisi ni wapenzi sana wa football. Ya kikubwa mimi kwanza naenda kuwasifu Yanga. Sikutegemea kama Yanga angekuwa na timu nzuri kama vile. Nilikuwa nategemea watu tunaenda kujipigia. Lakini mpaka dakika ya mwishoni wanakuja kupata goli, mimi mwenyewe nimebaki hamaki. Nikashangaa, nikasema kweli Yanga wamebadilika. Kuna striker ile namba 9 ile mweusi Tolu na Rasta. Kusema kweli Yanga pale wamepata mchezaji. Wamepata mchezaji na sijajua ametokea taifa gani. Na kuna baadhi ya wachezaji ambao pia ni Watanzania wazawa. Kuna mtoto mmoja amevaa jezi namba 4.
Na Ali Bilali kapteni.
Anamwaga sana maua. Anamwaga sana maua namba 6. Kwa mimi mwenyewe nimemkubali. Lazima kuna vitu vingine mtu anapofanya vizuri lazima umpe sifa zake kwa sababu hakuna dhambi. Kwa nini simsifie? All in all tumepata pointi moja, game imekwisha.
Kwa namna ambavyo umetazama Simba yako ni mabingwa mara tatu mfululizo. Unaiona nafasi ya kutetea ubingwa kwa sababu mechi tatu sasa alama 4. Wamepoteza mechi ya kwanza, wameshinda mechi ya pili, wametoka sare mechi ya tatu.
Ya, mimi nasema kwamba nafasi yetu ipo. Ubingwa wetu tunakwenda kuutetea. Hata ukiangalia msimu wa mwaka jana tuliokwenda kuchukua ubingwa, timu ilianza chini. Na hii yote ya kuanza chini ni kwa sababu Simba ametoka kwenye mashindano makubwa. Wachezaji wamekuja kupewa nafasi ya kupumzika kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia miili bado haipo sawa. Lakini jinsi hii ni game ya tatu. Ya kwanza tumefungwa, ya pili tumeshinda, hii tumesare. Kwa hiyo naamini kabisa jinsi wanapokwenda moja kwa moja wachezaji wanarudi katika viwango vyao kawaida na uhakika mpaka inapokwenda kwenye raundi ya pili tutakuja kutafutana. Simba atakuwa wapi, Yanga atakuwa wapi? Naiamini sana Simba.
Na dada wanaitwa Fountain Gate Princess huko.
Ya, kwani mwaka jana walikuwa wapi? Naamini kwamba Simba wana experience ya mashindano. Angalia zilivyokuwa zinagongwa moja moja kama vocha. Ushanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga wenyewe walibana, walikuwa wengi nyuma wakabana, mwisho wa siku wakaja wakaacha chuma kilipigwa nje ya 18. Sijui unanielewa? Mtoto mmoja simuelewi yule mtoto, nitafanya mpango baba. Nitafanya mpango baba. Yule mtoto fundi baba. Yule mtoto fundi baba. Alijaribu kumwangalia golikipa ambaye alikuwa ameshatoka kama hatua 3-4, akaangalia kabisa akajua ninapoipeleka yule golikipa hawezi kwenda. Kweli matokeo alitupa Kama kawaida baba, tunaikumbuka ile.
mambo ya Emmanuel Okwi yale.
Mpaka siku moja Barthez wakafukuza kabisa yale mambo yale. Tuyaache, sije tukaweza ugomvi babu. Ndio kama hivyo. Kwa hiyo Simba mimi naiamini kabisa kwamba mwaka huu anakwenda kutetea ubingwa wao. Kitu kikubwa ninachokuomba, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai.
Kwa namna ambavyo umemwona mwalimu wenu aliyepita Sebastian Nkoma ambaye ndio anakinoa kikosi cha Simba, cha Yanga kwa wakati huu. Kuna namna amewapa ushindani kidogo au kuna zile mbinu amezitumia kidogo hivi?
Of course, hiyo pia imeleta changamoto kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tumemtumia kwenye mashindano mengi, tumemtumia sana kama mwalimu, anawajua wachezaji wake, anajua mbinu za Simba. Kwa hiyo kuachika juzi kuja hapa haiwezekani, kuna vitu bado Simba walikuwa wanavitumia. Kwa hiyo akaenda kuvifanyia kazi vile vile. Naamini ndio maana mechi ilikuwa ngumu.
Bana, shukrani.
Asante sana kiongozi. Usiku mwema.